Bwana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ndio ameweza kuposti picha akiwa hospitalini akiwa anafanyiwa vipimo. Baada ya hapo mwanadada Zuchu ama Zuhura aliweza kuweka kipimo cha ujauzito. Kipimo hicho cha ultrasound kimeweza kuonesha maendeleo ya mimba ya mwanadada Zuchu. Sasa Zuchu anaendelea kuaminisha Watanzania na mashabiki zake, hata ambao sio mashabiki zake na wale ambao wanaomsema vibaya kila kukicha, kwamba Zuchu hawezi kubeba mimba ya Diamond Platnumz. Mara nyingine Diamond ampendi Zuchu, kama Mange Kimambi sometime anatoka na kusema kwamba Zuchu hana mimba ya Diamond Platnumz. Yale ni maigizo ambayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanazidi kuyafanya ili kumeki ile trending ya chati, ili wazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi alinukuliwa akisema kwamba Zuchu amefanya sajali, ndio maana ya mabadiliko kwenye mwili wake yanaonekana. Sasa Zuhura bwana ameonekana kumjibu Mange Kimambi na wale wengine wote ambao wanamziaki na kumsema vibaya kwamba hana mimba. Hii ni baada ya Zuchu kuposti bwana picha zake akiwa hospitali. Baada ya hapo akaposti picha ya kipimo cha mimba, wataalamu wanasema ultrasound, na Zuchu anaonekana akiwa na furaha haswa baada ya kipimo hicho bwana kufanyika. Maendeleo ya mimba yanaendelea kuwa vizuri kabisa. Mpaka muda huu Zuchu hajaweza kutufafanulia ni mtoto yupi ambaye anatarajia kumzaa, wa kiume ama wa kike, kwani sasa hivi sayansi imeenda mbali sana. Mama anaweza kujua atazaa mtoto wa jinsia gani. Zuchu mpaka muda huu hajaweza kufunguka, wala mume wake Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote kile kupitia ukurasa wake wa IG ama kupitia vyombo vya habari. Sasa hivi bwana Zuhura anaonekana mambo yamezidi kutaradadi kabisa, anaonekana mwenye furaha tele tofauti na miaka ya nyuma. Zuchu pia ameweza kutimiza ile ahadi yake kwa mume wake Diamond Platnumz, kwani hatamzalia Diamond Platnumz pale tu atakapofunga naye ndoa. Sasa miezi kadhaa iliyopita Diamond pamoja na Zuchu waliweza bwana kufunga ndoa, na Zuchu sasa hivi ametimiza ile ahadi yake kwa Diamond Platnumz baada ya kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Huyo ni Zuchu bwana, kama unavyoona ameweza kushare kipimo cha mimba na akionekana ana furaha kabisa baada ya majibu hayo bwana kuonekana. Sasa kwenye session ya comment unaweza uka drop comment yako kuhusiana na hichi Zuhura ambacho anazidi kutuaminisha kwamba ana mimba ya Diamond Platnumz, pia mume wake, ukiachana kuwa mume wake pia ni bosi wake. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye, bye bye.